Profesa Kithure Kindiki anatarajiwa kuapishwa rasmi hii leo mjini Nairobi baada ya mahakama kuu jana kuondoa agizo lililozuia kuapishwa kwake baada ya Rigathi Gachagua aliyeondolewa madarakani na bunge la Seneti. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Hatimaye baada ya ngoja ngoja, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki anatarajiwa kula kiapo hii leo kuwa naibu mpya wa rais wa Kenya katika hafla itakayofanyika katika jumba la mikutano la kimataifa la KICC.
Mimi ni mmoja wa wale walianzilisha chama cha Jubilee na URP, na mimi nikakuwa na bahati kuwa wakili wa William Ruto na Uhuru Kenyatta katika ile kesi ya ICC kule The Hague.
Kindiki mwenye umri wa miaka 52 anamrithi Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa madarakani na bunge baada ya kupatikana na hatia ya kukiuka katiba na pia kutofautiana na Rais William Ruto. Gachagua alituhumiwa kuhimiza sera za mgawanyiko wa kikabila na kutoa matamshi ambayo yalikwenda kinyume na msimamo rasmi wa serikali. Muda tu baada ya Gachagua kuondolewa na bunge, Ruto alimteua Kindiki, lakini juhudi za kumwapisha zilisitishwa kwa muda baada ya Gachagua kwenda mahakamani kupinga kuondolewa kwake.
We find that the applicants do not stand to suffer any prejudice in the event the conservatory orders are not granted.
Kuapishwa kwa Kindiki kunafanyika licha ya kuwa kesi iliyowasilishwa na Bwana Gachagua katika mahakama ya rufaa haijasikilizwa na kuamuliwa. Lakini mahakama kuu jana ilisema kuwa ofisi ya naibu wa rais haipaswi kuwa wazi kutokana na majukumu yake ya kikatiba na hivyo kuondoa agizo lilokuwa limetolewa awali kuzuia zoezi hilo la kumwapisha Bwana Kindiki. Abraham Kithure Kindiki alizaliwa mwaka 1972 katika kaunti ya Tharaka Nithi na alipata masomo yake ya shule ya upili katika shule ya wavulana ya Lenana na Tharaka kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Moi ambako alifuzu na shahada ya masuala ya sheria mwaka 1998. Baadaye mwaka wa 2000 alifuzu na shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu cha Pretoria nchini Afrika Kusini. Kati ya mwaka 1999 na 2004 alikuwa mwathiri wa chuo kikuu cha Nairobi na mwaka wa 2013 alijitoza kwenye ulingo wa siasa na kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Tharaka Nithi ambako aliiwakilisha kwa kipindi cha muhula miwili.
Today is an important day in the history of our country. We have come a long way to reach here.
Mwaka wa 2022 Kindiki aliamua kutowania kiti chochote na badala yake kuongoza kampeni ya William Ruto ambaye hatimaye alichaguliwa kuwa rais. Mwaka huo huo aliteuliwa na Ruto kuwa waziri wa usalama wa ndani, wadhifa ambao amekuwa akiishikilia hadi uteuzi wake kama naibu wa rais. Kuapishwa kwa Kindiki sasa kunafunga safari ya kisiasa ya Bwana Rigathi Gachagua ambaye alikuwa mwandani wa karibu wa Rais William Ruto kabla ya uchaguzi mkuu uliopita na sasa amegeuka kuwa mkosoaji mkubwa. Aidha, kuondolewa kwake pia kunatarajiwa kubadili siasa za Mlima Kenya ambako wapiga kura wengi wanaunga mkono chama tawala cha UDA.